الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا Muhammad وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Tuko katika darsa ya al-aqida, aqidatu ahli sunnah wal jamaa. Tunasoma kitabu al-aqidatu al-wasitiyya cha al-imam al-alim al-allama hibru al-umma Sheikh al-Islam Abu al-Abbas Ahmad ibn Abd al-Halim ibn Abd al-Salam Ibn Taymiyyah Al-Harrani rahimahullahu ta'ala. Tulikuwa tumefikia kuelezea nafasi ya Ahli Sunnah wal Jamaa baina ya firaq katika umma, na kuwa Ahli Sunnah wal Jamaa wanasifika kwa sifa ya ukati na kati, sifa ya wasatiyya. Ahli Sunna wal Jamaa, Ahli al-Hadith wal Athar, as-Salafiyun, hawana ghulu wala hawazembei katika jambo lolote kwenye sifa za Allah tabaraka wa taala na mambo mengineyo kama tulivyotangulia kueleza hapo nyuma. Leo darasa ya leo itazungumzia ukatikati wao walionao katika mlango wa vitendo vya Allah. Maana darasa ya jana ilikuwa inazungumzia ule ukatikati walionao ahli sunna, wasatia walionao katika mlango wa sifa za Allah. Tukaona kwamba wao msimamo wao umepita katikati, uko kinyume na msimamo wa watu wanaopinga sifa kama vile Jahamia. Pia wako kinyume na msimamo wale watu wanaothibitisha sifa wakafanya ghuluu, yani wakavuka mipaka katika kumsifu Allah mpaka wakafikia kwenye kumfananisha na viumbe. Ahli Sunna wal Jamaa wao wamethibitisha sifa pasi na kufanya ghuluu, bali ni ithbatun bila tamthil wa tanzihun bila ta'til. Leo kama tulivyosema, al-aslu athani fi'lu af'alu Allah. Qala al-muallif, amesema muallif, yani mtunzi wa kitabu hiki Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, anasema nini? Anasema wahum, na wao kina nani? Ahlu sunna. Wahum, na wao ahlu sunna, wasatun, wako kati na kati, fi babi af'ali llahi, katika mlango wa vitendo vya Allah, baina aljabriyati walqadariyati, baina ya jabriya na baina ya qadariya. Kuna makundi, kuna kundi linaloitwa Jabriya. Hawa wanaitakidi kwamba mwanadamu ni majbur, maana yake ni kuwa mwanadamu ametezwa nguvu, hana khiari.
Jabriya ni watu wanaoitakidi kwamba mwanadamu ametezwa nguvu na Allah, hana khiari. Yote anayofanya mwanadamu si kwa khiari yake yote, bali ni vitendo vya Allah. Kila anachokifanya mwanadamu basi amefanya Allah, na mwanadamu hana khiari katika vitendo vyake. Hawa wanaitwa Jabriya. Tutatoa maelezo kuhusu hawa insha Allah. Na kuna watu wanaitwa Alqadariya, wenye kupinga qadar. Alqadariya hawa wa kwanza wanathibitisha qadari ya Allah, kwamba yote yanayofanyika ni kwa makadirio Allah na vitendo vyote vya mwanadamu ni qadari ya Allah, mwanadamu hana khiari. Kwa hiyo wamethibitisha qadari wakafanya ghuluu ndani yake. Na kuna wanaoitwa Alqadariya, wapingaji wa qadar, ambao wao wamekuja dhidi ya hawa Aljabriya. Wao wakakanusha kabisa qadar, makadirio ya Allah tabaraka wa taala kwa viumbe wake. Kwa hiyo ahli sunna wao wamepita katikati. Kwa mantiki hiyo basi itakuwa katika mlango huu wa qadar, inqasama nnasu ila thalathati aqsam, watu wakagawanyika kwenye makundi matatu. Qismun amanu biqadari llahi azza wa jal wa ghalau fi ithbati, kundi moja limeamini qadar za Allah, yani tukisema qadar tunakusudia makadirio ya Allah na mipango yake na ilmu yake. Kuna watu wameamini qadar na wakavuka mipaka katika kuithibitisha qadar, hatta salabu linsana qudratahu wa ikhtiyara, mpaka wakampokonya mwanadamu uwezo wake na khiari yake. Wakasema mwanadamu hana uwezo wowote na wala hana khiari. Waqalu inna Allaha fa'ilu kulli shay'in, hawa wakasema Allah ndiye mfanyaji wa mambo yote. Walaysa lilabdi ikhtiyarun wala qudratun, na mja hana hiari wala hana uwezo wowote. Wa innama yafalu lfila mujbaran alayhi, anafanya kitendo kwa kutezwa nguvu. Bal inna ba'dahum idda'a anna fi'la al-'abdi huwa fi'lu Allah, bali baadhi yao wamefikia kudai kwamba kitendo anachokifanya mja ni kitendo cha Allah. Walihadha dakhala min babihim ahlu littihadi walhulul, na kwa sababu hii kwenye mlango wao huo wakaingia watu wa ittihad na watu wa hulul, wale wanaoamini kwamba Allah ameingia kwenye vitu, Allah yuko ndani ya mwanadamu na mwanadamu yuko ndani ya Allah. Taala Allahu amma yaquluna uluwan kabira. Walqismu thani qalu, na kundi la pili likasema inna alabda mustaqilun bifi'li, mja anakuwa amepwekeka kwenye kitendo chake, yeye mwenyewe ndiye mfanyaji. Walaysa lillahi fihi mashiatun wala taqdir, na Allah hana utashi wowote kwa mja wala makadirio yoyote. Hatta ghala ba'dhuhum, mpaka wakafanya ghuluu, wakavuka mipaka baadhi yao. Faqala, wakasema inna Allaha la ya'lamu fi'la al-'abdi illa idha fa'ala, Allah hayajui matendo ya mja mpaka pale mja atakapotenda. Hili ni kundi la pili, kundi la wenye kupinga kadari. Sasa wakiwajibu wale watu wa kundi la kwanza, wamefikia kudai kwamba Allah tabaraka wa taala hajui kitendo cha mja, kwamba wewe unapofanya jambo hajui Allah kwamba wewe ulikuwa unataka kufanya nini mpaka ufanye ndio sasa ajua kwamba huyu kafanya jambo fulani. Kuna watu wamefikia hivyo, na hawa ni Mashia. Mashia pia wana itikadi hii, na itikadi hii kwao ikapewa jina la Albada, jina la Albada. Wanaandika mpaka vitabu vya Kiswahili utakuta kuna Albada, utokezo.
Kina Al-Bahbahani ameandika kitabu cha Al-Bada, na wengine wengi tu wanaandika katika mlango huu. Wanaamini kwamba Allah tabaraka wa taala la ya'lamu fi'la al-'abdi, hajui kitendo cha mja illa idha fa'alahu, isipokuwa pale atakapokifanya. Amma qabl fala ya'lamu anhu shay, ama kabla ya hapo Allah alikuwa hajui chochote. Wa haulai humul qadariyya, na hawa ndio wanaitwa qadariya, sio qadiria. Hawa wanaitwa qadariya. Qadiria ni kundi jingine tutakuja kulizungumza siku nyingine, kundi la masufi wanaojinasibisha kwamba wao ni wafuasi wa Abdul Qadir Al-Kailani au Al-Jailani. Kuna haja ya kuwafahamu watu hawa na dhalalati zao. Kwa hiyo hawa tunaozungumza hapa sio Qadiria, ni Qadariya. Hao Qadiria ni watu wengine. Qadiria ndio wale wanaojiita kwamba ni wafuasi wa Abdul Qadir Al-Jailani, wakamsifu Jailani kwa sifa za uungu. Alikuwepo mwanachuoni mmoja wa Kihambali, yani ni mfuasi wa madhehebu Imam Ahmad bin Hanbali kule Baghdad, akiitwa kwa jina hilo Abdul Qadir. Wanasema Abdul Qadir shay'un lillah, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, Abdul Qadir shay'un lillah. Kama vile wale wanavyosema Mashia, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah wa anna aliyan waliyullah. Kwa Mashia wanasema anna aliyan waliyullah, Qadiria nao wanaongeza wa anna Abdul Qadir shay'un lillah, na kwamba Abdul Qadir ni kitu cha Allah. Wana maana, lakini nani ambaye sio kitu cha Allah? Hata nguruwe wa Allah, sio? Au kajiumba mwenyewe? Nguruwe, bata, kuku, vyote vya nani? Vya Allah, shay'un lillah. Lakini wao na maana yao nyingine ya shay'un lillah kwa Abdul Qadir. Sasa ni munasaba tu wa kufanana majina, ndio maana nikataja jambo hili. Ni munasaba wa kufanana majina, Qadiria na Qadaria. Usifananishe, usichanganye baina ya makundi haya mawili. Kuna kundi linaitwa Al-Qadariya katika makundi ya zamani, na muasisi wao ni Amr bin Ubaid. Alianza kuleta fikra hii tangu zama za masahaba. Baadhi ya masahaba wako hai kama Abdullah ibn Umar na wengineo walikuwa bado wako hai. Kuna mtu katika sehemu za Basra alikuja na fikra hii akasema, la qadar wal amru unfun, hakuna qadar na mambo yote ni mapya kwa Allah. Ukisema hakuna qadar, kwa maana kwamba Allah hakutangulia kujua kabla ya hapo, kabla ya kutokea kwake, wala hakuandika wala hakutaka wala yeye hakutenda, na mambo yote yamekuja kuwa ni mapya kwa Allah tabaraka wa taala. Haya ni maneno au ni mambo ambayo yametokea, na fikra hii ilianza rasmi Basra, ikamfikia Abdullah ibn Umar. Ukiisoma Sahihi Muslim hadithi namba 1 inataja habari hizi. Hadithi ya kwanza kabisa kwenye Sahihi Muslim ukiifungua utakutana na habari hii. Abdullah ibn Umar akalazimika kuitaja hadithi aliyoipokea kutoka kwa baba yake Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile habari ya Jibril, hadithi ya Jibril. Tulikuwa tumekaa siku moja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, idh jaa rajulun, akaja mtu akaeleza habari mpaka akataja masala ya qadar. Kwa hiyo Abdullah ibn Umar akawapinga na akatangaza, akawaambia, mkifika Basra waambieni wenye itikadi hiyo kwamba mimi bari'un minhum wa hum buraa'u minni, mimi niko mbali na wao, tuko mbali mbali na wao, mimi na wao tuko tofauti na wao wako tofauti na mimi, hata yu'minu bilqadar, mpaka watakapoamini qadar. Kwa hiyo ni fikra ilianza siku nyingi na masahaba waliipinga na wakawapinga wenye fikra hizi, lakini kila siku zilivyosogea mbele fikra hii ilizidi kupata watu, kama tulivyozungumza katika khutba al-Juma Kwamba ni kawaida mtu anaweza kushangaa inakuwaje mtu analeta mambo ya dhalala ya wazi anapata wafuasi. Nasema leo wewe ukija na fikra yoyote ile, dai utakavyodai, lazima utapata mtu wa kufuata, utapata wafuasi. Yategemea tu uwezo wako wa kujielezea, na unaweza kupata wafuasi kwa pilau tu, kaona umma upate nafasi, kila mmoja apiganie, sisi ndio watu wa kwanza kuamini kwa sababu ya pilau tu. Basi nafsi zimeumbwa katika ashkali tofauti tofauti. Kwa hiyo fikra hii ikakua na ikabebwa na maulamaa wa Kishia, wakaiingiza katika vitabu vyao. Lakini walipohisi ukafiri huu wa wazi wazi, wakajaribu kuisahihisha fikra hii kimakosa tena. Hii fikra inaitwa albada. Sijui nikizungumza mtanielewa. Naeleweka? Au baadhi wanaelewa, baadhi nyingine hawaelewi. Unajua masala mengine ya kiitikadi na kimisimamo na kimadhehebu iko ndani kidogo, inahitaji mtu awe hadhir. Almuhimu, nazungumza, kama mtaelewa leo sawa, kama mtaelewa kesho, miaka miwili ijayo pia sio mbaya. Nasallallahu alafia wassalam. Kama atapatikana mmoja ataelewa, basi ni kheri kwake. Shia wanaitakidi kwamba hao qadaria, kwa sababu mashia kwa upande wa mambo ya qadari wao ni qadaria. Nikisema qadaria, ukisikia hawa ni qadaria, maana yake ni wapingaji wa qadari. Sio qadaria maana yake wenye kuthibitisha qadari, la. Wenye kuthibitisha qadari wanaitwa aljabriya, wanaothibitisha qadari alafu wakafanya ghuluu katika hiyo, yani wakavuka mipaka, hawa wanaitwa aljabriya. Wanaitakidi kwa mwanadamu ni nani? Ni majbur, ametezwa nguvu, hana khiari, yote anayoyafanya ameyafanya Allah. Wana shubuhat, nitazitaja. Upande wa pili ambao unapingana na upande wa kwanza ni upande wa wenye kupinga hilo, lakini wamepinga wakavuka mipaka, mipaka walioivuka mpaka wakapokonya nafasi ya Allah tabaraka wa taala katika makadirio, wakasema yote anayoyafanya mwanadamu ayafanya mwenyewe. Allah tabaraka wa taala hakuyakadiria, kwa maana ya kwamba hakuyajua kabla ya hapo, ila baada ya kutokea kwake. Hakuyajua ila baada ya kutokea kwake, wala hakuyataka wala hakuyaandika wala hakuyafanya. Kwa hiyo vitendo ni vya mwanadamu mustaqili, yeye mwenyewe. Hii ni itikadi wanaoshia siku nyingi sana. Sasa itikadi hii asili yake kutoka kwenye Uyahudi. Ukisoma katika Kutoka, sio Kutoka, sio kwenye Taurati, Sifru Takwin ndio Kutoka, imetajwa suala hili kwamba Allah tabaraka wa taala alijuta katika kumuumba mwanadamu. Sikumbuki nas, lakini amemuumba mwanadamu na akaona aliyofanya, alafu Allah akajuta kwa sababu hakujua kabla ya hapo kwamba mambo yangekuwa hivi. Kwa hiyo ni itikadi ambayo ina asili ya Kiyahudi, ikatasallad ikatoka kwenye Uyahudi mpaka ikaingia katika mikono ya, mpaka ikaingizwa katika Uislamu kupitia Wasabaia, wafuasi wa Abdullah bin Saba, wakaileta katika Uislamu na wakawa wanaitakidi, na mpaka leo mashia wanaitakidi hivyo kwamba mwanadamu anayoyatenda ni yake mwenyewe. Allah hana khiari kwa anayoyafanya mwanadamu, wala hana uwezo wala hakuyajua. Ameyajua baada ya mwanadamu kufanya.
Nitakupeni mfano mmoja katika itikadi walizokuwa nazo Shia. Maana Shia wana mambo mengi sana ya ndani, mpaka uyapatilize ndio utakuja kuyajua. Katika itikadi waliokuwa nayo Shia wanaitakidi kwamba uimamu unapotoka kwa baba basi lazima uende kwa mtoto wake mkubwa wa kiume, na uimamu hauwezi ukahama kutoka kwa ndugu mmoja kwenda kwa ndugu wa pili, isipokuwa sehemu moja tu, na Mashia wameafikiana katika hilo, kutoka kwa Hasan kwenda kwa Hussein basi, na hiyo haiwezi kujirudia tena, haiwezi kujirudia tena. Sasa mushkeli ukaja alipofariki Jaafar. Jaafar ibn Muhammad, Jaafar ibn Muhammad mwanawe Ismaili ndiye mtoto mkubwa, Musa ni mdogo. Kwa mujibu wa riwaya zao wanazozieleza katika vitabu vyao, wanasema kwamba Ismail alihusiwa na baba yake, bali ndivyo hasa katika Usuli Kafi riwaya hii imetajwa kwamba Jaafar anamuhusia, mimi nikifa khalifa baada yangu ni huyu mwanangu Ismail, Ismail bin Jaafar. Allah akakadiria Ismaili akatangulia kufa, na babake kishamuhusia kwamba huyu atakuwa khalifa na imamu baada yangu, ni wasii. Unaona sasa kazi hapo. Jaafar Sadiq akahuzunika sana, sababu Ismaili alikuwa na ilmu, alikuwa na heshima na tayari kishahusia. Sasa alipotokea vile akafikiria, akaulizwa, yani kwa mujibu wa riwaya sasa, maana wanawasingizia hawa maimamu kama Jaafar Sadiq alikuwa ni mtu fadhil. Wanasema Jaafar akafikiria, akawaambia watu wake, bada lillahi an yafala kadha, Allah amemdhihirikia sasa abadilishe afanye hivi. Yani kwanza alijua, kwanza hakujua, kwa maana kwamba hakujua kwamba huyu ndiye kimuhusia kwamba atakufa kabla yangu, si mnaelewa? Angejua mimi nisingemuhusia huyu, kwa maana kwamba wao walitoa ilmu na nani? Na Allah. Lakini sasa Allah hakujua kwamba mimi nikimuhusia huyu alafu huyu atakufa. Hamjaelewa. Ndio maana nikasema mambo mengine magumu sana. Ndio mmoja akaja, Allahu musta'an, mmoja katika wale wafuasi, nimemsahau jina lake, lakini alikuja kama si kwa Ali Ridha ni kwa Musa al-Kadhim, mmoja katika hawa. Akamwambia mimi sijapata ishkali kama swala la Musa, la Ismaili na Musa, kwa sababu sisi tumeambiwa kwamba maimamu ni saba. Hii ni riwaya iko ndani ya Usul al-Kafi, hata katika Bihar al-Anwar imetajwa maimamu wako saba, wasabiuna qaimuna, na yule wa saba ndiye Mahdi. Mashia katika itikadi zao, katika vitabu vyao, kwa mujibu wa riwaya zinatoka kwa maimamu kwamba maimamu ni saba na yule wa saba ndiye Mahdi. Asema hili limenitia shaka. Yule imamu akamwambia sadaqa Abu Jaafar. Maana bwana sasa mimi nimemsikia Abu Jaafar nani, nimemsikia Jaafar akisema hivi, Abu Abdullah akisema maneno haya kwamba maimamu ni saba na wa saba ndiye Qaim, ndiye Mahdi. Unaelewa? Kwa maana hakuna maimamu 12, idadi 12 haiko. Sasa mbona bado mambo yanaendelea?
Yule imamu kama si Ali Ridha ni Musa al-Kadhim, akamwambia hayo niliyozungumza, sadaqa Abu Jaafar. Abu Jaafar amesema kweli bwana. Abu Abdullah amesema kweli. Na hili kuwa maimamu pia wanaendelea pia ni kweli. Umeelewa? Ilikuwa hivyo, lakini baadaye Allah ikamdhihirikia, akaona kwamba aendeleze maimamu. Bada lahu, hakujua kama mambo atabadilika, kwa hiyo kaamua aendeleze. Ile riwaya nitakuja kuwasomea namna ilivyo, kuonyesha wazi wanamtia ujinga Allah tabaraka wa taala kwamba hakuwa akijua jambo fulani kisha likatokea. Baada ya kutokea Allah akabaini kwamba basi anabadilisha hukumu. Kwa hiyo kwa Jaafar Allah tabaraka wa taala hakutambua kwamba mtoto mkubwa wa Jaafar atafariki katika uhai wa baba yake, mpaka lilipotokea likamdhihirikia hilo, bada lahu dhalika, likamdhihirikia hilo, ndio akaja akachaguliwa Musa. Basi kuna kundi la watu katika madhhabi ya Shia Ithna Asharia, tena wale vigogo wakubwa wanawachuoni wao kina Al-Maithami, kina Shaitanu Taq, kina Abu Basir, wote walitatizika wakaacha, hawakumfuata Musa al-Kadhim huyo imamu wa saba, wakamfuata mtoto wa Ismail ambaye anaitwa Abdullah al-Aftah, kwa sababu huyu baba yake ndiye alikuwa kishachaguliwa na imamu kwamba ndiye khalifa Ismail. Sasa sisi twamfuata mwanawe, maadamu amefariki tayari, twamfuata mwanawe ambaye ni mtoto mkubwa, ukhalifa unakwenda kwa Abdullah. Na wengine wakasema sisi tutabaki kwa huyu huyu Ismail ndio imamu wetu, na huyu ndiye wa mwisho na ndiye Mahdi. Wakabaki Ismailia. Wengine wakasema bado katika hao Ismailia uimamu unaendelea. Sasa hivi imamu wa mia ngapi au elfu ngapi? Burhanuddin ni imamu wa elfu ngapi? Manake imamu yuko wapi? Kwa Ufaransa, yuko Uingereza? Yule ni Aga Khan, yule yuko Paris. Lakini Ismailia pia na wao. Kikwete juzi alikutana naye pia alipokwenda Ufaransa, Paris, alikutana na imamu wa Kishia amevaa suti, yuko Paris kule. Si imamu elfu ngapi si tangu enzi hizo mpaka leo unakwenda kwa vizazi. Na wale Maismailia mabohra, imamu wao ni yule Burhanuddin nani sijui. Tayib, almuhimu tusiingie katika masala ya uimamu, tuingie katika hili suala la badaa. Mashia wanamnasibishia Allah tabaraka wa taala badaa, kwamba afanya jambo alafu kumbe lingekuwa imekuwa hivi, anabadilika, anabadilisha msimamo, alafu analifuta. Na kuna aya ambazo wanazitumia baadhi ya aya katika kumnasibishia Allah jambo hilo. Mashia wa sasa wakina Al-Bahbahani, wakina Al-Musawi Al-Amili na wengineo, walipoona itikadi hii ni ya kikafiri, wakajaribu kuisahihisha, wakasema tofauti ni ya kimatamko tu, sio kwa maana kwamba Allah alikuwa hajui. Allah alikuwa akijua, lakini ameona tu afanye lile bora. Basi wakawa wanajaribu kubadilisha badilisha. Kuna mshia mmoja aitwa Musa al-Musawi, amekimbilia anaishi Uingereza sasa hivi, ni daktari. Yule jamaa babu yake ni mmoja katika maulama wakubwa wa Kishia, ni Ayatollah al-Musawi, babu yake alimzalia baba yake. Sasa yeye alimeutazama ushia ule na vitabu vyao na mambo mengi walionayo, akaona hii si dini hii, haya si madhehebu ya sawa. Akaandika kitabu Ashiatu wat-Tashih. Katika mambo aliyozungumzia ambayo ni maovu walionayo mashia kumtukana Allah ni hili la badaa. Akasema pia nawashangaa hawa watu namna gani walivyokuwa wakaidi, tayari washaona kwamba jambo hili la kimakosa, badala ya kulirekebisha na kuliacha jambo hili na kuwakadhibisha wenye kusema makosa haya, wao wanajaribu tena kulitetea kwa njia nyingine ya kimakosa. Ndio Kimakosa ipi hiyo ya kusema kwamba sio kwa maana kwamba Allah alikuwa hajui, alikuwa ajua, lakini ameona abadilishe afanye bora zaidi. Akawasema vibaya sana pale. Ni mshia huyo, wao hawezi kumkataa. Pamoja na kwamba mshia mwingine alikuja akamjibu, anaitwa Alauddin al-Qazwini, Muhammad al-Amir Alauddin al-Qazwini, akaja akamjibu Ashia at-Tasihih vile vile ma Dr. Musa al-Musawi. Vitabu vyote vipo vimechapishwa. Kwa hiyo hiyo ndio kawaida yao mashia. Hata kwenye masala ya Qur'an na mengine tayari wale wanawachuoni wao washaribu, kwa sababu ushia wenyewe ndio asili yake uko hivyo. Sasa badala ya kurekebisha na kuwatia katika dhalala wenye makosa yale na kukiri makosa yao, na hii sio sawa, usawa ni huu, hawafanyi hivyo, wanajaribu kutetea na kutafuta njia nyingine. Kwa hiyo suala la badaa mashia wanalo, na mpaka leo wanaliandikia vitabu na wanajaribu kulisawazisha, lakini halisawazishiki. Kuitakidi kwamba Allah tabaraka wa taala hakuwa na ilmu, au kuitakidi kwamba mwanadamu hana khiyari, mwanadamu anafanya vitendo vyake yeye mwenyewe na Allah hana uwezo wala ilmu wala utashi kwenye vitendo vya mwanadamu, hakujua mpaka baada ya mwanadamu kufanya jambo hilo, ambapo ni kinyume na itikadi ya Ahli Sunnah wal Jamaa, kinyume na itikadi ya Qur'an, kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi tunaitakidi kwamba ilmu ya Allah juu ya waja na vitendo vyao ni ya azali. Haya tunayotenda na tutakayoyatenda na watakayoyatenda watakaokuja mbeleni, yote katika ilmu ya Allah tabaraka wa taala. Alishajua Allah tabaraka wa taala, na yale aliyoyajua akayaandika katika lauhi al-mahfudh, na hayafanyiki isipokuwa kwa utashi wake. Na tunaitakidi kwamba mwanadamu amepewa sehemu ya khiari na utashi. Kwa hiyo yapo anayofanya mwanadamu kwa khiari yake aliyopewa na Allah tabaraka wa taala, lakini hayatoki ndani ya mashiatullah. Haya ni mambo mazito jamani, sio mambo mepesi. Kwa hiyo hayafai kuzungumzwa sana kwa kirefu, yazungumzwa kidogo kidogo. Nirudi kwa wale Jabiria sasa. Jabiria, huu ni mzizi wa kishirikina wa kijabiria ambao wako nao washirikina. Wana itikadi ya Jabiria katika baadhi ya mambo. Nao ni wale ambao wanafanya hoja, wanatolea hoja mambo ya qadari katika maasi ya Allah tabaraka wa taala fil hali wal mustaqbal. Jabiria ni wale ambao wanafanya hoja pia vile vile katika madhambi wanaoyafanya, wanatolea hoja ya qadari kwamba yamekadiriwa haya wakati wa sasa wanapofanya na mpaka wakati ujao. Washirikina walikuwa hivyo. Ukisoma aya katika suratu, nadhani aya 35 30 na ngapi katika suratu An-Nahl, pia ukiisoma aya 148 mpaka 49 katika suratu Al-An'am, katika suratu Al-An'am, utaisoma aya hii katika suratu Al-An'am. Allah tabaraka wa taala anasema katika An'am, sayaqulu alladhina ashraku law shaa Allahu, angalia maneno, sayaqulu alladhina ashraku law shaa Allahu ma ashrakna wala abauna wala harramna min dunihi min shay'in wala harramna min shay' kadhalika kadhaba alladhina min qablihim hatta dhaqu ba'sana qul hal 'indakum min 'ilmin fatukhrijuhu lana in tadhunnuna illa in tattabi'una illa adh-dhann wa in antum illa takhrusun qul falillahi al-hujjatu al-baligha walau sha'a lahadakum ajma'in. Allah asema sayaqulu alladhina ashraku, watasema walioshirikisha, wale ambao wameshirikisha watasema lau shaa Allahu, lau angelitaka Allah, ma ashrakna, sisi tusingeshirikisha, wala abauna, Wala wasingeshirikisha baba zetu. Wala haramna min shay'in min dunihi min shay, sio wala haramna min shay kule, wala abadna min dunihi min shay. Naam, katika sura An-Nahl hapa, wala haramna min shay, wala tusingeharamisha kitu. Kadhalika kadhaba alladhina min qablihim, kama hivyo ndivyo walivyokadhibisha waliokuwa kabla yao, hata dhaqu ba'sana, mpaka wakaionja adhabu yetu. Qul hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana, waambie, je, nyinyi mna elimu yoyote mtuletee elimu hiyo, mtutolee elimu hiyo? Mnayo ilmu ya hayo mnayoyadai? Qul hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana in tattabi'una illa dhann, nyinyi hamfuati isipokuwa dhana tu. Wa in antum illa takhrusun, na nyinyi hamko isipokuwa katika kubuni. Khars maana yake ni takhmini, kubuni. Nyinyi kazi yenu kubuni mambo tu, lakini hamna hoja. Qul falillahi alhujjatu albaligha, waambie ni Allah tabaraka wa taala hujja nzito yenye kuathir. Falau shaa lahadakum ajma'in, na lau angelitaka yeye angewaongoza nyote. Al-Imamu Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala ameichambua vizuri sana aya hii na nyinginezo zinazozungumzia qadari katika kitabu chake Shifaul Alil. Jitahidini kuvitafuta vitabu hivi vya Ibn al-Qayyim. Moja ni hiki kitabu kidogo, risala, ina peji inafika 300 na 400, lakini ni risala mjallad mmoja. Kama itauzwa basi haizidi 20,000 10,000. Basi kumbe mko nayo sio? Inaitwa Shifaul Alil. Ni kitabu kizuri sana katika masala ya qadar wal hikma wal ta'lil. Kitabu kizuri sana. Kwa hiyo mambo mengi yamejaribu kuyachambua. Sasa angalia washirikina walipokatazwa shirki yao, kwa nini nyinyi mnamshirikisha Allah? Kwa nini nyinyi mnamshirikisha Allah? Msimshirikishe Allah. Wao wanatoa hoja, wanasema Allah angetaka sisi tusingekuwa washirikina, lakini Allah ndivyo alivyotukadiria, ndio majaliwa yetu. Haya ni majaliwa yetu sisi. Sisi ni fungu la kukosa, sisi tayari tushakadiriwa hivi. Wanafanya ihtijaji ya nini? Ya qadar. Mnaelewa? Wale wanakanusha kwamba hakuna qadari kabisa. Hiyo qadari hiyo inayozungumzwa kwa maana ya qadari kwamba Allah alijua akaandika, hiyo haiko. Allah amejua baada ya kutenda mwanadamu. Hili ni kundi la qadaria, majusi hadhi umma. Na kuna kundi jingine sasa lasema haya yote sisi tunayofanya ni ya nani? Ni ya Allah tabaraka wa taala. Hivi sisi kuwa hawa waswali, hawa hawaswali, hawa wampwekesha Allah, hawa wamshirikisha. Hivi ndivyo alivyokadiria Allah. Lau shaa Allahu ma ashrakna, lau Allah angetaka sisi tusingeshirikisha, lakini yote haya ni mapenzi yake na utashi wake Allah tabaraka wa taala. Mtihani sio hoja, sio au sio hoja? Ukitazama kwa dhahiri utaona kwamba ni hoja, na pengine mtu akisimama mbele za watu akaanza kulingania madhehebu haya, madhhab Firauni, akapata wafuasi kwamba nyinyi msigombane bure, yote haya tayari Allah kashakadiria. Wewe umekadiriwa uwe hivi, na huyu kakadiriwa hivi, na wale wamekadiriwa vile. Kwa hiyo wote hawa ni wanani? Wote wa Allah, na wote hawa wamekadiriwa na Allah. Au jamani, sio watu? Ndio. Kwa hiyo fanyeni mnachokitaka. Wakatoa ushahidi wa aya mbalimbali. Moja ni hiyo, sayaqulu alladhina ashraku law shaa Allah. Na moja katika aya wanazozitoa hao Jabiria katika kuthibitisha yao ni ile aya iliyomo katika suratu Al-Anfal, wama ramaita idh ramait wama ramaita idh ramaita walakinna Allaha rama. Allah tabaraka wa taala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wala wewe hujatupa mchanga uliotupa isipokuwa Allah ndiye aliyeutupa.
Mtume swalla salama siku ya Badri aliokota mchanga, akasema siku ya Badri sio shahatul wujuh, kisha akaurusha mchanga ule ukawaingia makafiri katika macho yao. Sasa Allah akamwambia wama ramait idh ramait walakin Allah rama. Mwambie Qurani yasema hivyo. Nani aliyerusha mchanga siku ile? Mtume swalla sallam. Kwa hiyo aliyefanya vile nani? Mtume mwenyewe au Allah? Kuonyesha kwamba vitendo vya awaja vyafanywa na nani? Na Allah. Wanatoa shubha kama hizo, lakini si hoja hizo. Hayo si maneno ya sawasawa. Allah tabaraka wa taala yeye ndiye aliyekadiria mambo, lakini mwanadamu anayo sehemu ya khiari, na ndio maana katika aya 148 katika Suratul An'am tuliyotaja, Allah amewatuhumu wenye kuitakidi maneno yale waliosema kwamba lau kwamba akitaka Allah tusingeshirikisha. Allah akasema nyinyi hamfuati isipokuwa dhanna, in tattabi'una illa dhann wa in antum illa takhrusun. Akahesabu maneno yao yale na vitendo vyao vile kuwa ni dhanna tu, na sio yaqini na si hakika, ni mambo ya kubunibuni ya kuundaunda. Allah tabaraka wa taala amehesabu hivyo kwa kuwa maneno yale yamejengwa katika msingi wa batil. Sasa Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu hicho kirejeeni katika ukurasa huo, katika albabu thalith au rabi sikumbuki, lakini chapa huo zinatofautiana. Ana maneno mazuri, anasema alihtijaju bilqadari anna huwa anna alihtijaj, ameanza anna alihtijaj, kwa sababu maneno yameanza mwanzo. Sasa mimi nataka hapa mahali shahid, anna alihtijaja bilqadar, kutoa hoja ya qadar. Alihtijaju bilqadar, kufanya hoja, kutoa hoja ya qadar ala dhambi, juu ya dhambi, yanfa'u fi mawdhi'in wa yadhurru fi mawdhi'in, ni jambo ambalo litanufaisha katika baadhi ya sehemu na linadhuru katika sehemu nyingine. Fayanfa'u, hoja ya kutoa hoja ya qadar kutanufaisha idha ihtajja bihi ba'da wuqu'ihi wataubati minhu. Suala hili la kufanya hoja ya qadar, mtu akatoa hoja ya qadar, ni jambo linaweza kumnufaisha mtu pale atakapoifanya qadari ni hoja baada ya kutokea kwake, na yeye akawa ameshatubia, wataraka muawadatihi, na akawa ameacha kuliendeleza lile jambo kulifanya. Sehemu hii itafaa kutolea hoja ya qadar. Panahitaji nini? Ufafanuzi. Najua hamjaelewa. Si maneno nimeyasema kwa Kiarabu alafu nimefanya tarjama kwa Kiswahili, lakini najua watu wengi hamjaelewa bado. Ufafanuzi wake ni kama ufuatavyo. Kwenye nukta hii kwanza, alafu nitakuja kwenye nukta ya pili ambayo anamalizia. Kutoa hoja ya qadari kunanufaisha katika baadhi ya sehemu na kuna dhuru katika sehemu nyingine. Sasa nazungumza sehemu ya kunufaisha ambayo ameitaja Ibn Qayyim hapa. Mtu akiwa anaweza kufanya makosa, binadamu akafanya makosa, madhambi makubwa makubwa, akafanya israfu katika nafsi yake madhambi, kisha Allah akampa ilham ya kufanya tauba, atakuja akaja akatubia, akaacha dhambi ile, ikawa nafsi yake inajuta kwa nini amefanya madhambi kama yale, na ameshatubu kwa Allah tabaraka wa taala, yashapita yale. Sasa mtu atakapokuwa anamlaumu, kwa nini bana wewe ulifanya mambo kama yale, tayari kashaleta tauba siku nyingi. Pengine mathalan tuchukulie kama walivyokuwa masahaba wengi walikuwa katika shirki, waliozaliwa katika Uislamu ni vijana wadogo wadogo wachache, lakini wengi asili yao ilikuwa ni shirki billah, wakiabudu masanamu. Alipokuja Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakamwamini, wakaingia katika tauhid, wakashikamana na Uislamu. Sasa aje mtu mathalan amlaumu mtu kama Abu Bakar na Siddiq au Umar, mwambie Umar, wewe kwa nini wewe ulikuwa ukiabudu masanamu?
Hivi kweli ukufahamu kwamba huyu hadhuru wala hanufaishi? Sanamu walitengeneza la tende, walitengeneza mwenyewe, ukishikwa na njaa wamkwanyua mkono waula, alafu wakati huo huo wamwabudu, imekuwaje? Sasa hapa itafaa kuifanya hoja ya qadari, sema Allah alikadiria lile, alitupangia yale, mtihani kwetu ulikuwa, lakini ndio hivyo, Allah ametusalimisha, tumetubu, tumerudi kwake, alhamdulillah ala ni'mati lislam. Hapa kufanya ihtijaji na kuitolea hoja qadari inanufai kwamba hayo uliyofanya ni qadari, ni jambo lenye manfaa, kwa sababu unakiri fadhila za Allah, unakiri na kufanya i'tirafu juu ya neema ya Allah tabaraka wa taala iliyotokea kwako baada ya kuwa kwenye kufru akakuongoza katika Uislamu. Kwa hiyo hii ni katika jambo lolote la maasi ambalo mtu amelifanya na akaliacha, baadaye akatubu akarudi kwa Allah, anaweza kufanya ihtijaji ya qadar, wa huna yanfa'u alihtijaju bihi. Ama mahali ambapo sasa kufanya hoja ya qadar kuna dhuru ni katika sema fil hal, anasema amma almawdi'u alladhi yadhurru alihtijaju bihi fi alhal walmustaqbal, mahali ambapo pana dhuru kutolea hoja ya qadar ni kwa sasa na katika mustakbal. Kwa kuwa mtu anafanya madhambi, anafanya kitendo cha haramu au anawacha jambo la wajibu, alafu anapokatazwa usifanye hili jambo la haramu, au kwa nini wewe utekeleze wajibu huu, anasema qadari, anatoa ihtijaji ya qadari, bado anaendelea, wa huwa musirrun ala dhalik, na hali ya kuwa anaendelea kufanya hilo, yuzawilu jambo bado anaendelea nalo, mimi niache bwana, qadari nishakadiriwa, fahuna yadhur. Na huu ndio msingi waliosimamia nao nani? Washirikina. Wanaendelea kuabudu masanamu, alafu wanasema lau shaa Allahu ma ashrakna, ma ashrakna wala abauna wala haramna min shay. Kwa hiyo sehemu kama hizi kufanya ihtijaji ya qadari ni jambo lisilofaa, ni muharram. Mnanielewa? Mmeelewa ufafanuzi huo? Sasa Jabiria wao wanafanya ihtijaji kwa qadari katika hali zote zile. Wanasema qadari, mwanadamu kile analifanya qadari ya Allah tabaraka wa taala. Tutafanya nini sasa qadari? Na mpaka leo hii kuna baadhi ya watu, pamoja na kwamba hawajajiunga rasmi, sio kwa maana kwamba lazima wawe na vitambulisho vya Jabiria, lakini watu wengi wako katika madhhabi ya Jabiria. Au uongo jamani? Sio lazima kwamba mimi nimejiunga kama vile nimejiunga na Kadiani. Ni ile kuyafuata tu yale madhhabi na zile fikra ukawa umejengeka hivyo. Kwa hiyo watu wengi hata kama hawana vitambulisho vya Jabiria, lakini wengi wamebeba itikadi hizo. Mtu anafanya ihtijaji ya qadari juu ya kuacha jambo la wajibu. Mbona wewe uswali ya qadari bwana, Allah hajataka. Wapo hawapo watu hao? Bado Allah hajataka bwana. Allah ametaka wewe uswali huu wakati wako, na mimi iko siku Allah atataka na mimi nitakuwa mzuri tu, nitaswali, nitafunga, nitafanya hivi. Anafanya ihtijaji bil qadar. Wallahu ta'ala a'lam. Nilikuwa nimekusudia kuifanya darasa ndogo, lakini kutokana na maelezo yake yalivyo darasa imekuwa ndefu. Sasa Ahlus-Sunnah Wal-Jama'ah msimamo wao ni wasat. Qalu nahnu na'khudhu bil haqq alladhi min aljanibain, wao wanasema tutachukua haki iliyoko baina ya sehemu zote mbili. Wao wanasema ahli sunna vitendo anavyofanya mja vyote anavyofanya ni kwa utashi wa Allah na ni viumbe vya Allah, na wanatoa istidlali katika aya ya suratu As-Safat aliposemaje Allah tabaraka wa taala, wallahu khalaqakum wama ta'malun, Allah amekuumbeni nyinyi na vile mnavyovitenda. Nyote nyinyi ni viumbe vya Allah, Allah amewaumba. Suala la kuwa je, Allah ameridhika au hakuridhika ni swala jingine, lakini wewe na vitendo vyako vyote ni viumbe vya Allah. Lakini wewe pia vile vile umepewa khiari, wachagua. Hal ataa ala linsani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura.
Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu samian basira inna hadaynahu as-sabil imma shakiran wa imma kafura. Kuonyesha kwamba mwanadamu ana sehemu ya mashia. Au anasema kimepita kipindi kwa mwanadamu, kimempitia mwanadamu sehemu katika zama, hakuwa ni kitu chenye kutajwa. Hakika sisi tumemuumba mwanadamu kutokana na tone la manii mchanganyiko, tukamfanya mwanadamu ni mwenye kusikia, mwenye kuona. Kisha Allah anasema sisi tumembainishia njia ya inna hadainahu sabil, hakika sisi tumembainishia njia kwamba hii ndio njia ya haki, imma shakira wa imma kafura. Mwanadamu imma atakuwa ni mwenye kushukuru au mwenye kukufuru. Kwa hiyo akhitari moja katika hizo sehemu mbili. Kwa hiyo mwanadamu ana sehemu katika mashia. Kadhalika Allah tabaraka wa taala asema faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur inna a'tadna lidh-dhalimina nara ahata bihim suradiquha, katika suratul Kahf. Anayetaka aamini, asiyetaka na kufuru. Kwa hiyo mwanadamu anayo mashia, ana utashi na khiari ambayo Allah tabaraka wa taala aliyompa. Kwa hiyo mwanadamu anaweza, lakini Allah ndiye anayemwezesha, kwa sababu yeye ndiye mwenye uwezo. Lau akitaka Allah, wewe huwezi kunyanyuka hapo ulipo, lakini amekupa nguvu, amekupa utashi, wanyanyuka, wafanya, waruka, wenda huku. Haya ni mambo ya utashi amepewa mwanadamu, ana kijisehemu cha huria alichopewa mwanadamu. Kwa hiyo mwanadamu kuna baadhi ya mambo anayofanya ikhtiyaran na sio mukrahan, kwa hiari na sio kutezwa nguvu. Sasa Jabria wao wanavyoamini, wanaitakidi kwamba mwanadamu alivyo katika huu ulimwengu ni sawasawa na karatasi inayopeperushwa na upepo angani, haina hiari, yenda tu, haijui itatua wapi lini. Na hili ni jambo baya, sio hivyo. Ahli Sunna wanasema kweli mwanadamu yeye na vitendo vyake vimeumbwa na Allah, na yote anayofanya yako ndani ya uwezo wa Allah na ilmu yake na utashi wake, na mwanadamu naye amepewa ilmu na utashi. Sasa mkiitakidi kwamba Mtume swalla sallam alipoambiwa wewe hukurusha ulichokirusha, lakini Allah ndiye aliyerusha, basi ukawa ni itikadi yao kwamba Mtume hakurusha chochote na Allah ndiye aliyerusha, basi pia uitakidi kwamba wewe hukula ulichokula, wama akalta idh akalta walakin Allah akal, hukula pale ulipokula, Allah ndiye aliyekula. Wama sharibta idh sharibta walakin Allah sharib, sio? Taala Allahu an hadha kulli, taala Allahu amma yaqulu adh-dhalimuna uluwan kabira. Usiseme hayo tu kwamba haya kurusha mchanga kwamba aliyefanya ni Allah si Mtume swalla sallam. Sema yote anayofanya mwanadamu. Hukutafuna wakati ulipotafuna, lakini Allah alitafuna. Dini itabakia hapo, itabakia heshima ya Allah hapo, utukufu wake. Wewe wafanya mangapi sasa? Hebu ya hesabu yale kutwa unayofanya, alafu yote inasibishe kwa Allah kama utabaki Muislamu. Watu wameingia katika dhalala, Allahu almusta'an. Kwa hiyo almuthbatu huna ghairu manfi, kilichothibitishwa hapa sicho kilichokanushwa. Kitendo cha kurusha kimefanywa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Taswib na tasdidi ile arramia, kile kilichorushwa aliyekifikisha ni Allah tabaraka wa taala, kikafika pale alipokusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo yale malengo aliyokusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyetimiza ni Allah, lakini kitendo kimefanywa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo watu wajitahidi sana kufanya taasili katika mambo ya kiilmu. Hizi ni shubha nimezitaja, lakini hazina nafasi hata chembe katika dini, ni shubha dhaifa. Naona ningeishia hapa ingekuwa ni bora zaidi. Nataka mfahamu tu kwamba Ahli Sunnah wal Jamaa wako kati na kati katika msimamo gani? Katika vitendo vya Allah tabaraka wa taala.
Wako baina ya Qadariya na Jabriya, wako baina ya wale wenye kusema kwamba mwanadamu ametezwa nguvu na wale ambao wanaosema kwamba mwanadamu ana mamlaka yote, anafanya yote kwa khiari yake na kila kitu chake, Allah hana nafasi katika hilo. Ahli sunna wamepita katikati. Falyadhin muadhin. Kalima ya leo tolewa na Abu Rabi. Wapi? Huko. Kalima iko kwako. Maswali? Hapana, kuja tuangalie majina kidogo.